Alienda kumvaa Mzamiru Yassin ambaye alikuwa anageuka kutafuta nafasi nzuri zaidi ya kutengeneza shambulizi.
Wakati anapanda Mzamiru Yassin kwenda kushambulia, kuongeza idadi ya wachezaji kwenye eneo la kushambulia. Ukumbuke huyu pia ni box to box midfielder, kiungo ambaye anaweza kushambulia, anaweza pia kuisaidia timu kwenye kukaba. Akafanywa madhambi ambayo ni nafasi kwa Simba kuweza kutengeneza nafasi yao ya bao. Clatous Chota Chama yuko nyuma ya mpira, alipiga mpira uliokufa kwenye mchezo dhidi ya Horoya, mlinda mlango akauokoa. Sijui itakuwaje sasa hivi.
Clatous Chota Chama katika umakini mkubwa, vuta mafundo kadhaa ya pumzi kabla ya kumimina cross, anaweka kule Chama, lakini mpira unaishia katika mikono ya Anas Niti, mlinda lango wa Raja Club Athletics, akiendelea kuliweka lango lake salama. Jaribio la kwanza Simba wanalifanya katika lango la Raja. Mahmoud Bentayg amenyanyua mpira mrefu kumtafuta Zakaria Hapti, jaribu kupenyeza pasi, kimbilia kule Hamza Kaba, lakini hata hivyo tayari alikuwa katika eneo la kuotea.
Wanachokifanya Raja Casablanca, wanacheza kwenye mid blocking. Mid blocking kwa maana wanakabia zaidi kwenye eneo la kiungo. Miongoni mwa maeneo ambayo wameelewa kwa Simba ndio maeneo ambayo yanatengeneza umbo la pembe.